On top of that, Simba bwana wamefanikiwa kumbakisha Selemani Mwalimu Sele Gomez. Huyu ni nyota wa kikosi cha Simba ambaye alitoka zake Fountain Gate akaenda Wydad Casablanca, na msimu jana tunafahamu Wydad Casablanca walimpeleka pale Simba kwa mkopo, na jamaa alienda akaklika akaonyesha kitu kwa upande wa wachezaji wazawa, of course tukaona ubora wake na aliweza kabisa kuondoka na magoli ya kutosha tu, alifunga, lakini pia mbali ya kufunga ni mchezaji ambaye ana takwimu bora na anajua namna ya kufunga, ni fighter, ana ile fighting spirit, na akikaa pale bench huwa anasoma pia mchezo unaenda vipi. Na mara nyingi kocha Steven Barker tangu ametua huwa hamwanzishi kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana first 11 amekuwa anasubiria pale ambako timu pinzani imeshachoka sasa ndio anamuingiza, ama anatumia kama silaha yake ya siri, na amekuwa akifanikiwa hivyo. Kwa hiyo ile ni nuclear ya Steven Barker ya siri.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Alitoka zake Fountain Gate akaenda Wydad Casablanca, na msimu jana tunafahamu Wydad Casablanca walimpeleka pale Simba kwa mkopo, na jamaa alienda akaklika akaonyesha kitu kwa upande wa wachezaji wazawa, of course tukaona ubora wake na aliweza kabisa kuondoka na magoli ya kutosha tu, alifunga, lakini pia mbali ya kufunga ni mchezaji ambaye ana takwimu bora na anajua namna ya kufunga, ni fighter, ana ile fighting spirit, na akikaa pale bench huwa anasoma pia mchezo unaenda vipi. Na mara nyingi kocha Steven Barker tangu ametua huwa hamwanzishi kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana first 11 amekuwa anasubiria pale ambako timu pinzani imeshachoka sasa ndio anamuingiza, ama anatumia kama silaha yake ya siri, na amekuwa akifanikiwa hivyo. Kwa hiyo ile ni nuclear ya Steven Barker ya siri, amekuwa akinufaika naye. Tumekuwa tukiona mtaalam Elie Mpanzu Kibisawala anacheza kama false number 9 ambaye yeye ni namba 9 fulani wa uongo, just ana cross here and there, anajaribu kutafuta nafasi na vitu kama hivyo, lakini mtaalam Selemani Mwalimu ndio typical number 9 ambaye yeye tunajua Sele akiingia uwanjani utaona mikimbio yake, utaona touches zake, utaona receiving zake, utaona namna ambavyo anapokea na kuachia, na utaona namna ambavyo ana shoot, na ile shooting ya accuracy yake ni hali ya juu sana. Power shoot yake kwa mguu wa kulia ni superb kabisa, lakini Wydad Casablanca walikuwa wanataka wampeleke moja kwa moja wakamuuze, ndio kitu ambacho walikuwa wanataka. Walikuwa wanataka wapate pesa nyingi sana kupitia kwa Ladack Chasambi na nani huyu Selemani Mwalimu, na Selemani Mwalimu of course offers zilikuwepo mezani, lakini Simba wamebiti hiyo na wamewaambia Wydad Casablanca wamchukue pia tena kwa mkopo kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tayari Sele Mwalimu hajasafiri, yupo hapa hapa nchini na wekundu wa Msimbazi Simba amemalizana naye tayari, sasa yuko kwa ajili ya kuendelea na kazi na msimu ujao. Fahamu ya kwamba Simba Sports Club inatakiwa kusajili wachezaji 40, sio Simba tu, kwa sababu ligi msimu huu utakuwa fupi sana, mechi zitakuwa za back to back kwa sababu ya ratiba finyu kuelekea AFCON. Kwa hiyo tayari Sele Mwalimu Gomez anasalia. Ukiniuliza Simba wameangalia nini kwa Mwalimu, kwa nini wasingemwacha labda aende na gharama za kumlipa mishahara na vitu kama hivyo kwa mkopo kutoka Wydad, pesa ni ndefu. Mimi nitakwambia Steven Barker ameona kitu kwamba tayari Selemani Mwalimu ameshaelewa mfumo wake, ameshaelewa mbinu zake, amekwisha mwelewa anataka nini. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumtumia mchezaji ambaye tayari unamfahamu kuliko kuanza kutafuta wachezaji wengine, waanze kuinject mifumo, sijui mbinu, tactics, sijui technique na kila kitu, inakuwa ngumu sana.
Inaweza kukuchukua muda, lakini ukiwa na mchezaji ambaye tayari ameadopt mbinu zako, ameadopt kila kitu kutoka kwako, falsafa na kila kitu, ina maana kwako inakuwa kazi nyepesi sana. So kwangu nitakwambia ni mchezaji mzuri Selemani Mwalimu, ni silaha ya siri ambayo unaweza ukaitumia baadaye, mara baada ya kuona timu pinzani imeshindwa kujiachia, kwa maana inacheza defensive minded, kwa maana muda wote wanacheza low block, unamuingiza Mwalimu kwa ajili ya kwenda kuwatawanya pale na huwa anafunga magoli. Kwa hiyo ameona hivyo ili akaongeze nguvu kwa upande wa washambuliaji wazawa. Na trust me, ukiniuliza washambuliaji wazawa tulionao kwa sasa yupi ni bora, mimi nitakwambia ni Selemani Mwalimu. Ukimwacha Clement Mzize ambaye amepata majeraha mwaka msimu mzima, Selemani Mwalimu ni mshambuliaji mwingine kinara, mshambuliaji mwingine bora kabisa ambaye hahitaji maelezo mengi wala maelekezo mengi uwanjani. Wewe mwambie tu nenda ukafunge, atafunga. Nenda ukamwambie ukakabe, atakaba huko anashambulia. Nenda ukamwambie asimame kama namba 9 asubirie mipira, atafanya hivyo. So ni mchezaji ambaye anapokea maelekezo na anafanyia kazi. Kwa hiyo kwa Simba kudos, nafikiri kitu kizuri sana amekifanya kwa Selemani Sele Gomez. Nimeona wekundu wa Msimbazi Simba wamefurusha baadhi ya wachezaji na wamewapa thank you nyota wao. Kwanza walitoa thank you ya mafungu, sasa hivi wameanza kutoa ya moja moja. Walianza na Musa Pinpin Kamara, Nabi Kamara, Joshua Budo Mutale, Omari Omari, Awesu Awesu pamoja na mtaalamu mwingine ambaye alimwacha ni pamoja kumtangaza kama thank you ni pamoja na Edwin Charles Balua ambaye walimuuza. Wakaachana na Jonathan Sowah. Hiyo jana wametangaza rasmi thank you kwa Jonathan Sowah, lakini pia thank you kwa Ladack Chasambi, nyota ambaye ni kijana kutokea pale Turiani Morogoro, Mtibwa Sugar, na baadaye akatimkia zake Unyamani pale, lakini msimu wake wa kwanza alianza vizuri, lakini baadaye mambo yakaanza kushuka. Hili mara baada ya kujifunga lile goli pale Manyara katika uwanja ule wa Kwaraa, walicheza na Singida na Fountain Gate pale, goli la kusawazisha kutoka kwa Ladack Chasambi, na ubingwa wa Simba bwana ndio ukapotelea pale pale, kwa sababu ile sare ilienda kwa cost wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi ya dabi. Simba ameenda pale akapasuka dhidi ya Yanga na maisha yakabadilika kabisa. Na nafikiri lile goli la Chasambi alilosawazisha, alilolipiga shuti hadi Kamara akashindwa kuokoa, ndio kitu pekee ambacho pengine kimepelekea Ladack Chasambi kutokuwa na furaha, kutokuwa na uhuru kucheza, lakini pia amekuwa na finyu nafasi chache sana kupata. Mwisho wa siku Ladack anaondoka ndani ya Simba akiwa hajafanya yale makubwa ambayo alikuwa anatarajiwa. Ni ngumu sana kuona kijana mdogo kama Ladack Chasambi anashindwa kufanya vizuri mpaka wanaamua kama Simba kuachana naye. Hii inaonyesha wazi kwamba kuna namna kijana labda pengine alimess up either kwenye eneo la mazoezi, lakini pia kujituma, lakini pia inawezekana pia hawakuwepo watu wa psychology ambao wanaweza wakamweka sawa kijana, kwa sababu mchezaji anaweza akaharibu, lakini je, nani yupo nyuma ambaye anaweza aka cool pressure ya mchezaji? Nani yuko nyuma ambaye anaweza akamtuliza mchezaji na akamwambia maneno mazuri kwamba haya mambo huwa yanatokea, na pengine akampatia hata reference kwamba bwana, kujifunga kupo, wanajifunga wachezaji wakubwa, sio haijaanza kwako, lakini pengine kumwambia kwamba wewe ni kijana mdogo, you have to raise your performance, you have to raise your talent, wewe una talanta kubwa sana, you have to compose your talent, unapaswa kutulia. Labda hiyo pengine kwa upande wa Simba haipo na pengine haikuwepo, ndio maana kijana amepotea taratibu taratibu, amepotea taratibu taratibu, na hatimaye wamempa thank you. Mimi ukiniuliza, nitakuwa mtu wa mwisho kukuambia kwamba Ladack Chasambi eti ameshindwa kucheza Simba, na ukiniambia kwa upande wa wachezaji wazawa, mchezaji wako nani ambaye unaamini kwenye ubora wake na unaamini kwenye talanta alionayo, mimi nitakwambia ni Ladack Chasambi. Ni talanta ya mpira kweli kweli. He was born to play. Yaani yule ndo kama Messi, kwa sababu unajua kuna wachezaji wana be raised kutokea chini kwenda juu, yani wanatokea chini. Huyu jamaa Ladack Chasambi ameanza kwenye grassroots kabisa, kwa hiyo misingi ya soka anaifahamu. Akiwa Mtibwa Sugar amechukua tuzo za MVP wa mashindano ya ligi, lakini pia hata kwa timu za taifa za vijana tumeona namna ambavyo kijana alikuwa na talanta ya hali ya juu sana. Kipi kimeenda kumpoteza haraka hivi ndani ya Simba? Kwa sababu maisha yake ndani ya Simba yamekuwa kama mshumaa, yani yamezimika tu pa pa. Utajiuliza maswali machache, majibu utapata ni kwamba timu kubwa ina pressure ya mashabiki wale, mashabiki wao kwenye mitandao ya kijamii wengi sana wanaweza wakakuambia jambo ambalo likakupoteza kabisa kwenye ramani. Inawezekana pia wamemDM sana kijana, bwana, kwa nini ulijifunga? Acha hizo vitu na maneno mengi sana ambayo pengine alimfanya kijana ashindwe kufanyaje, kuwa na utulivu. Imewahi kumtokea pia Yusuf Kagoma. Kuna kipindi Kagoma alishusha kabisa akaunti yake.
Kwanza alifuta vitu vyote, akawa hataki kabisa kutumia mitandao ya kijamii. Maana stories zilikuwa nyingi, mara anaenda Yanga, mara sio amefanyaje Yanga, mara sio nini. Akasema mimi sitaki kuona chochote kwenye mtandao wa kijamii. Huyo ni Yusuf Kagoma. Wengi tu kila Metacha Mnata, Metacha mara ndo kabisa akafuta hadi bio kwamba sio mchezaji wa Singida Black Stars mara baada ya kufungwa ile goli na Allan Okello akatolewa, lakini baadaye akafuta futa picha zote. Sasa hii inatokana kwa wachezaji kwa sababu wanashindwa pia kuhandle zile pressure, lakini nyuma hakuna mtu ambaye anawasimamia na kutuliza zile pressure zao. So Simba, Yanga na vilabu vyote msimu huu vimeruhusiwa kusajili wachezaji 40. Lakini unajiuliza maswali, yani Ladack Chasambi katika hao 40 pale Simba hayumo. Ina maana Simba amepata wachezaji wazawa bora kuliko Ladack Chasambi? Tumii nitakwambia ni big no. Inawezekana kabisa kwamba hawako kwenye mipango naye. Kuanzia viongozi labda pengine hawako kwenye mipango na mchezaji Ladack Chasambi, lakini pengine benchi la ufundi la Simba haina mpango na Ladack Chasambi. Mimi siwezi kuamini kwamba eti kwa upande wa wachezaji wazawa Ladack Chasambi eti ni mchezaji alioisha namna hiyo. Trust me, huyu Chasambi akienda Singida Black Stars, panga pangua, akosi nafasi. Huyu Chasambi akienda Yanga Afrika, kuna wachezaji wanacheza wanapata nafasi pale, na Yanga wana tabia ya kuweza kuwapa pia vijana wazawa nafasi. Inawezekana kabisa huyu Chasambi akienda Yanga Afrika akaenda kuwa what a player. Akienda pale Yanga Afrika Ladack Chasambi huenda akawa what a player, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe aliwahi kukiri kwamba yeye anamshabikia sana Maxi Mpia Nzengeli, na Max yuko pale Yanga Africa. So Maxi Mpia Nzengeli anaweza akawa anampampa vitu, anamrise kijana, anampandisha kijana, na mwisho wa siku akawa bonge moja ya mchezaji pale, watu wakashangaa, kwa sababu unafahamu Allan Okello alivyotoa Young Africans alikuwa afungi magoli, afungi kabisa, hatoi assist. Watu wanauliza ha, nusu msimu vipi? Wanaenda kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars, Prince Dube anapigwa kwenye penalty box, anampa pale Chasambi bana funga, anampa nani? Okello, Okello funga, Okello kafunga ile penalty. Angalia Max Nzengeli namna ambavyo anapenda kuemphasize wachezaji wenzake. Yanga wana ule upendo wa kuweza kumjali mchezaji mwenzao kwamba bana huyu anapitia kipindi fulani kigumu, hebu tumchukue tukae naye chini, tumpe miongozo, huyu ni mdogo, he still young, hebu tujaribu kumtuliza, hebu tujaribu kumweka sawa. Yanga wana hiyo tabia, sio kwenye benchi la ufundi, wachezaji wao kwa wao wana hiyo tabia ya kuweza kuwalinda wachezaji wengine. Mchezaji akipitia nyakati ngumu wanakuwa naye pamoja. Hata mashabiki wa Yanga ni tofauti kabisa na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Young Africans, mchezaji anapitia changamoto, wanaweza wakashout wakiwa uwanjani, bana umefanya nini, umechoma, umefanya nini? Lakini wakirudi sasa kiungwana kabisa, wakirudi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaanza jamani, tumsamee mchezaji wetu na nini, wanamweka karibu mpaka anakuwa sawa, kama Bakari Mwamnyeto alivyomvamia kwenye mitandao siku ya kwanza, ya pili, baadaye wakarudi wote wakawa pamoja. Hiyo ndio hulka ya klabu ya Yanga, kuanzia kwenye viongozi, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wao. Wanapenda kuwajali wachezaji wao, wanapenda kuwathamini wachezaji wao, wanapenda kuwa encourage wachezaji wao. Sasa Simba kuna somo hapo mnapaswa kuiga. Chasambi alivyopitia ile changamoto, watu wengi walikaa pembeni, wengi walimpiga mawe, kwa nini amejifunga, kwa nini amejifunga, kwa nini amejifunga? Sawa, alijifunga kipindi kile. Je, Simba msimu huu amechukua ubingwa? Chasambi hajacheza. Je, Simba amechukua ubingwa? Kama mtasema labda ile point tatu, labda ile sare iliyotokea kule waliodondosha labda iliwanyima ubingwa. Je, msimu ulioisha Chasambi hakucheza mechi nyingi, alicheza mechi chache sana, tena sijui dakika ngapi ngapi tu pale, azifika dakika 20 au 80. Lakini mwisho wa siku, je, alicheza? Mbona hamjachukua ubingwa? Kwa hiyo msimtupie mchezaji mwingine machupa kwamba bwana huyo huyo huyo, lakini mwisho wa siku fahamu ya kwamba tunapaswa kuwalinda wachezaji wetu wazawa. Lakini swali la mwisho nikiwa naondoka, watu wanauliza maswali, Kamara aliyopona na Kasali ambaye amemaliza msimu of course na Simba amejitahidi, Jibril Tanja Kasali, yupi ni bora pengine ambaye Simba wangemtazama kwa jicho lingine wakati wanatafuta goalkeeper mwingine? Maswali yamekuwa mengi sana na watu wengi hawamwamini Jibril Tanja Kasali. Wanasema Kasali ni goalkeeper ambaye muda wowote nakula nguzo. Na wengine wanasema Kasali muhimu, lenga mbali au shuti mbali, ngoma inadumbukia. Unaniona vizuri eh? Yaani ni ule goalkeeper ambaye kwanza ana kitu fulani kama kimuhemuhe, ana muhaho, na Kasali hapendi rapsha rapsha za washambuliaji. Yani mshambuliaji kila saa anapiga doria kwenye zoni yake pale. Yani mshambuliaji anafanya doria hivi. Sasa mimi ndo mfano ndo Kasali akutana labda na mtu kama Meddie Kagere wa kipindi kile alivyokuwa Simba, Meddie Kagere the bull striker.
Kagere yule ambaye ikipigwa mpira yeye anafuata mpira, afuati kipa. Yaani kwamba saa yoyote kipa atatema na akitema anamaliza, anakuwa Kagere. Kasali angekuwa anavua zile gloves na anaondoka zake, maana angekuwa anababuliwa sana. Lakini angalia kipindi cha Mayele sasa, Mayele mfano wa Yanga Afrika, kila muda anapiga doria pale kwenye zone ile pale nje ya box pale la Kasali. Oya, angekuwa na oga nyingi sana, sio? Lakini uhaba wa washambuliaji tulionao kwa sasa walao umemfanya jamaa apone, hajapata hiyo kadhia, lakini amekuwa akipata kadhia kufunga magoli ya kushangaza. Mechi dhidi ya Pamba Jiji anatipili ndanda, mpira unapigwa kamba. Mechi dhidi ya Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto, yani mpira uko hapo. Dube mpira uko hapo. Yani makosa mengi ambayo pengine pia aliwapelekea Simba kukosa ubingwa, kwa sababu ukiangalia wanapambana wanafunga magoli, lakini magoli yanayokuja kufungwa wao ni magoli ya kushangaza sana, kitu ambacho kwa Kamara tulikuwa hatuoni. Kwa maana jamaa Kasali anachokikosa kwanza ni footwork, hana footwork nzuri, kwa maana kupiga pasi za chini hawezi kuanzisha build up vizuri, lakini pia footwork kwa maana lazima, lakini pia sio sweeper. Sweeper ni yule ambaye anasogea, anataka kucheza kama central defender. Yani Kasali yeye anapenda kusubiria tu mipira apigiwe yeye, na ndio maana amekuwa akiadhibiwa. Lakini wenzake kina Kamara, kina Diarra wana ile tabia ya kumove, kusogea, alafu wanakuwa wana act kama ma central defender, yani mabeki wa kati, ili waweze kuona uwanja umekaa vipi, waweze kusambaza mipira. Unavyofanya build up chini, unavyopiga pasi za chini, unarahisisha sana kumtawanya mpinzani wako, lakini Kasali hivyo vitu hawezi. So ni ule mchezaji wa kubutua, na kwenye miguu saa yote anaweza akachoma, akisema aweke labda mpira chini ni ngumu sana kwake. So kwangu nafikiri Simba atafute goalkeeper. Kamara amepona, wangeweza kuzungumza naye ili kuweza kumwachia abaki, yani kuliko Kasali bora Kamara angebaki, lakini kama wanaamini Kasali anatosha, msimu ujao wanaweza wakapitia magumu kwenye michuano ya kimataifa. CAF Champions League Simba anashiriki, ligi kuu Simba yupo, kombe la Muungano sijui Mapinduzi sijui ile nini nyingine ile CRDB. Oya, huyu jamaa mimi kwangu mimi binafsi sioni kama ni goalkeeper anayetosha kwa upande wa magolikipa wa kigeni ambao Simba anapaswa kuwa nao. Kumbuka ligi yetu magolikipa wawili wa kigeni hawatakiwi, mmoja tu ndo anatakiwa. Kwa hiyo Kamara yule ni goalkeeper bora sana. Kama Simba amehofia labda majeraha kujirudia, labda ni tatizo, watafute goalkeeper mwingine. Unless otherwise, najua wanafanya sajili nzuri, Steven Barker ameamua, lakini kwa upande wa Kasali they have to think twice. Kinaweza ikawalamba msimu ujao. Endelea kufuatilia. Bana, bado na tetesi nyingi na sajili nyingi ambazo zimekamilika. Nikipata muda nitakuwa nakuletea hapa, lakini fahamu ya kwamba bado tuko Morogoro, kongamano linaendelea. Watu wa Morogoro bwana, tujuane. Morogoro mpo wapi? Yaani tangu nimekuja sijawaona washikaji zangu. Niko hapa Morogoro na sijawaona washikaji zangu. Mnakwama wapi? Lakini fahamu ya kwamba tuko finali kesho saa 4 fulani tunachukua kombe letu. Messi, nimemvaa Messi, tunabeba ubingwa. Nimemvaa Messi na tunabeba ubingwa. Kama kuna mtu anabisha, tuweke pale pesa laki laki pale chini.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.